Naomba na mimi nizungumze
Ya kwangu. Hakuna njia nzuri, na natumia hilo neno njia nzuri kwa umakini sana. Hakuna njia nzuri ya kufahamu una marafiki kiasi gani au una maadui kiasi gani kama ukiwa na shida, na hasa ukiwa na shida ambayo sio ya bahati mbaya, sio ya bahati.
Kuna shida ambazo ni za bahati mbaya, kuna shida zingine ni za kutengenezwa
kabisa. Watu wanakaa wanajifungia mahali, wanaamua wakutengenezee shida. Sasa hakuna kipindi kizuri cha kufahamu una marafiki kiasi gani au una maadui kiasi gani
kama wakati wa shida, hasa kama shida zenyewe ni za kutengenezwa. Na kwangu mimi somo kubwa la hii miezi 16 sasa, hii miezi 16, somo kubwa kabisa
la kwanza ni hilo. Nimeweza kufahamu nimegusa maisha ya watu kiasi gani, na vile vile mwili umechanwa chanwa sana sana, sio vya kuelezeka. Wewe kwa kawaida unasikia mtu amepigwa risasi moja au mbili amekufa. Mimi huu mguu umepigwa 4. Huu mkono haunyooki, Haunyooki kwa sababu ulipigwa risasi mbili, hakukuwa na kitu hapo. Huu unaonyooka umepigwa hapa, hakukuwa na kitu. Huu mguu bado hauko sawasawa sana kwa sababu kuna mfupa juu ya goti hapa, sentimita 7 za mfupa zilikwisha kabisa. Huku kiunoni vile vile nyonga ilikuwa smashed kabisa, na kuna risasi 8 zilitolewa tumboni, 7. 7? 6 zimetoka tumboni, moja imetoka kwenye kiwiko, nyingine imebaki mahali fulani hapa nyuma ya kwenye mgongo, nyuma ya mfupa, na nyingine zimepita pita, of course zikavunja vunja. Kwa hiyo huu mwili una makovu mengi sana ya risasi, na vile vile una makovu mengi sana ya visu vya hospitali. Huu mguu peke yake mpaka tarehe 31 ya mwezi Desemba umefanyiwa operesheni 10. Ya 11 ni tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo nikivua hii suruali mtanikimbia. Mtafanya nini? Ni makovu. Hapa tumboni nimefanyiwa operesheni 5 vile vile, vipindi tofauti. Na hapa operesheni 22 mpaka sasa hivi. Ya 23 na Mungu bariki, ya mwisho itakuwa hiyo tarehe 20 ya mwezi huu. Nirudi kwenye nilichokuwa nasema kwamba ukitaka kujua umegusaje maisha ya watu, pata shida ya aina hiyo ya kutengenezwa. Sasa mimi najihesabu Ni mtu wa bahati sana. Sio bahati tu kwamba nimeishi, na hilo ni jambo kubwa. Malaika wangu wamekuwa macho kweli kweli, sikuwa najua. Mungu wangu amekuwa mkubwa kweli kweli, sikuwa najua. Nimepona. Bahati ni hiyo ya kwanza, nimepona. Nimepona hizo risasi 16 na operesheni 22 mpaka sasa. Lakini bahati nyingine kubwa ambayo nimeipata kipindi hiki ni bahati ya kujua nina marafiki wangapi katika dunia hii. Katika dunia hii, seriously, and sitanii. Nyie wote ambao mmekuja hapa, ni wangapi ambao tumewahi kukutana mahali popote kabla ya tarehe 7 Septemba 2017 na kabla ya leo? In fact, dada yangu pale na yule bwana Masai yule, kuna huyo dada yangu hapo. Pat, nani yuko hapo? Mahai. Kaka yangu nani, Patrick Mahai Libe. Aha. Wanahesabika, au sio? Wengine wote wote ni marafiki zangu wa baada ya tarehe 7 Septemba 2017. Na ni marafiki zangu, utafikiri mnafahamu nilikozaliwa na nilikokulia. Ni marafiki zangu kweli kweli. Kweli kweli. Ndio maana mmekuja hapa. Mmekuja kuona mtu aliyepigwa risasi na akasurvive tu. Si mmekuja kwa sababu ni rafiki yenu? Isingekuwa hiyo tarehe 7 Septemba mngekuja? Hakuna, hakuna, hakuna. Mngekuja, wengine mngekuwa kazini. Kuna watu wamekuja hapa wameacha kazi hapa. Na kunasema uongo. Kuna leo Jumamosi, sio? Kuna wengine pengine walikuwa na sherehe na nini na nini, wameacha kwenda kwenye, mmekuja hapa, au sio? Mmekuja kwa sababu ni marafiki zangu, au sio? Ni marafiki hawa, ni marafiki wa September 7. Ni marafiki wa September 7. Na hakuna marafiki wa nguvu kama marafiki wa September 7. Unanipata? Kwa sababu September 7 na hizo siku zilizofuata mpaka nilipoamka, nililala siku 7. Nilikuwa usingizini siku 7. Siku nyingine nikipata nafasi nitaandika kwenye hizo siku 7 kuna vitu gani nilivyoona. Nilivyoamka baada ya siku 7, nikaambiwa niko Nairobi. Na tangu hiyo siku niliyoamka, sidhani kama kuna siku imepita hakuna aliyekuja kunitembelea. Kuja physically kunitembelea au kunitumia message au message hizi za simu hizi au kutuma ujumbe kwa namna nyingi. I have not been alone hii miezi 16. Na niwaambieni ukweli kabisa, hakuna kipindi mimi nimekuwa katika hii miezi hii, hakuna kuna kipindi mimi nimekaa nikafikiria hivi hivi, kwa nini yote haya yametokea?
Hivi mimi nimemkosea nini Mungu yote haya yametokea? Hakuna kitu, hakuna siku nimekaa nikajililia hali yangu. Hakuna siku imetokea nimenuna kwa sababu ya yaliyotokea. Sijanuna. Na ukiuliza madaktari wangu na marafiki wengi kwenye mahospitali nilikopita watakwambia we have never seen a patient like this one. Mambo yote haya, I've always had a smile on my face. Kwa sababu nimekuwa na marafiki wengi ajabu. Ajabu. Wengi wengine ambao wengi 99% sijawahi kuwaona kabla ya, na pengine sitawaona. But nimejua kwamba nina marafiki wengi sana. Marafiki ambao urafiki wao ni, I think, ni unconditional. Sio urafiki mnategemea kitu fulani kutoka kwangu eti. Ni marafiki, ni urafiki usiokuwa na masharti, au sio? Pengine masharti ni kwamba kuna kitu nilifanya siku mnalipa fadhila. Kwa hiyo nimekuwa na marafiki wengi sana. Na hii, kama kuna dawa kubwa pengine kuliko dawa za hospitalini, ni hii kufahamu kwamba watu nje, ndani ya Tanzania kwa mamilioni, nje ya Tanzania kwa mamilioni, wako na mimi, wamekuwa na mimi. Hiyo imenipa nguvu ya ajabu. Ndio maana wengi ambao wamekutana na mimi wanashangaa kwamba unawezaje ukacheka katika mazingira hayo uliopitia. Kama huwezi ukacheka ukiwa na marafiki wengi namna hii, wewe ni wa kazi gani? If you can't smile, una marafiki wengi hivi, wewe ni huna shukrani kiasi gani? Kwa hiyo niwashukuruni sana marafiki zangu. Niwashukuruni sana kwa urafiki wenu, kwa maombi yenu, kwa misaada yenu. Katika mazingira ya kawaida, katika mazingira ya kawaida hamkutakiwa, katika mazingira ya kawaida nasema, katika mazingira ya kawaida hamkutakiwa kunichangia chochote. Chochote cha kwa maana ya pesa kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya nini, katika mazingira ya kawaida. Kwa sababu mimi ni mbunge, au sio? Na wabunge sio watu wanaoishi vibaya vibaya kama wa Tanzania wengine, au nakosea? Katika mazingira ya kawaida nilitakiwa kutoka siku nilipoumizwa tarehe 7 Septemba, kila siku ipitayo nilitakiwa nilipwe dola 420 kila siku. Huo ndio utaratibu wa bunge la Tanzania. Mbunge anayeumwa, sheria imesema, inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, imesema mbunge anayeumwa ana haki ya kutibiwa ndani au nje ya Tanzania kwa gharama ya bunge. Na kuna kitu kimetengenezwa na Tume ya Utumishi wa Bunge kinaitwa Waraka wa Tume namba 1 wa mwaka 2016 kuhusu utaratibu wa matibabu ya wabunge nje ya nchi. Sasa kwenye huo waraka namba 1 imeandikwa kwamba mbunge anayeumwa na kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu, anastahili kulipwa gharama ya kujikimu. Hii sio bili ya hospitali. Hii ni gharama, ni per diem, posho ya kujikimu ya dola 420 kila siku. Na msindikizaji wake huyu anatakiwa alipwe 20% ya hiyo posho ya kujikimu ya kwangu mie. Kwa hiyo 20% ya 420 ni ngapi? Ni dola 84. Sawa sawa. Kwa katika mazingira ya kawaida, nani angechanga shilingi yake wakati mbunge analipwa dola 420 jumlisha dola 84 kwa siku? Nani ambaye angechangia senti 10? Kama ungechanga pengine ni kwa sababu una ziada tu. Na nisingezikataa. Sawa sawa. Huo ndio utaratibu wa kawaida wa matibabu ya wabunge wa Tanzania wanaotibiwa nje. Spika Ndugai amekaa India miezi 6 mwaka 2016, miezi 6 jumlisha mara 420 mara miezi 6 na jumlisha mara 84 mara miezi 6 kwa huyo aliyemsindikiza. Halafu jumlisha na gharama na bili ya kitanda cha hospitali na visu vya madaktari na maaspirini aliyopewa. Ndio utaratibu wa nini? Wa bunge la Tanzania. Kuna Mwakyembe, Dr. Mwakyembe kuna kipindi alitengenezewa janga hivi kama la kwangu. La kwake halikuwa kama la kwangu. Lakini alitengenezewa janga fulani. Kakaa karibu mwaka. Sorry. Karibu mwaka mzima India. Zidisha muda aliokaa mara dola 420 za kwake mara jumlisha na dola 84 mara muda aliokaa aliyemsindikiza. Huo ndio utaratibu wa bunge la Tanzania kwa mujibu wa waraka namba 1 wa Tume ya Utumishi wa Bunge. Sasa nilikuwa nasema katika mazingira ya kawaida, kwanza tusingeomba msaada, na pili kwa sababu tusingewaomba msingetoa, labda mkiwa na ziada. Lakini kushambuliwa kwangu halikuwa tukio la kawaida, haikuwa ajali, haikuwa mimi sikupata ajali. Kuna watu walikaa mahali wakaamua huyu Tundu Lissu huyu stahili yake afe, na afe kwa namna ambayo itatoa fundisho kwa kina Tundu Lissu wengine au wengine wanaofikiria kuwa Tundu Lissu. Afe saa 7 mchana katikati ya vipindi vya bunge, katikati ya vipindi vya bunge. Kwa watu walipanga hivyo na wakatuma watu wakuja kutekeleza hivyo. Ndio maana nasema haya sio mazingira ya nini? Ya kawaida. Baada ya kutekeleza huo mpango wao, Nazungumza sio mambo ya kawaida. Baada ya kutengeneza huo mpango wao, kelele ilikuwa kubwa sana juu ya matibabu yangu. Ilianza kelele immediately. Na kuna watu walisema, watu wenye mamlaka makubwa sana. Waziri wa afya, angalieni YouTube. Waziri wa afya Ummy Mwalimu alisema tutalipa gharama za matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Dada Alice, mke wangu, haya ni maneno ya Waziri Ummy Mwalimu. Dada Alice, tunachoomba tuandikie barua ya maombi. Na Spika Ndugai, angalieni again kwenye YouTube. Na spika wa bunge naye akasema tutalipa gharama, tunawasiliana na familia, tunahitaji tu waandike maombi ili huo utaratibu wa sisi kulipa hizo gharama ufanyike. Na wakafanya vikao na ndugu zangu na nini, wakaandikiana mabarua. Nina barua mimi 5 tulizoandikiwa na bunge za matibabu, za kuhusu matibabu yangu. Na barua ya mwisho inasema, ya kwanza inasema tuleteeni barua ya kuomba malipo. Ya mwisho inasema bunge haliwezi likalipa gharama kwa sababu moja, hakuna barua ya kibali cha madaktari watatu kutoka Muhimbili. Pili, hakuna barua ya kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya. Na tatu, hakuna kibali cha rais cha kuidhinisha malipo. Sasa hayo sio mazingira ya kawaida. Ummy Mwalimu alipozungumza kwamba dada Alice tuandikie, alisema tunachohitaji aandike barua tu kama tulivyofanya kwa spika wa zamani marehemu Samuel Sitta. Alishaacha kuwa mbunge, hakuwa spika tena, alikuwa anaugua, amejipeleka mwenyewe London, anaumwa, ameishiwa. Alitutumia email kuomba msaada, tukatoa pesa. Yako kwenye YouTube maneno ya Ummy Mwalimu, waziri wa sasa wa afya. Sasa mimi niliyepigwa risasi saa 7 mchana, nimetoka kuzungumza bungeni, naenda kula ili nirudi bungeni, barua ya mwisho niliyoandikiwa ni hiyo inayosema hatuwezi tukalipa kwa sababu hatuna barua ya madaktari wa Muhimbili, hatuna barua ya katibu mkuu, hatuna barua, hatuna idhini ya rais. Sasa haya si mazingira ya kawaida, na kwa sababu haya si mazingira ya kawaida, ndio maana marafiki zangu nyie mlijitokeza kwa wingi wenu kwa maelfu kuhakikisha kwamba mradi zile risasi 16 hazikuniua nisije nikafa bila, kwa sababu ya kukosa matibabu. Kwa hiyo mfahamu, na naomba mshikilie hilo. Mmefanya wajibu ambao kisheria, kwa sheria za Tanzania, haukuwa wajibu wenu. Mmefanya kitu ambacho kwa sheria za Tanzania zilivyo leo haukuwa wajibu wenu. Mmefanya hivyo kwa sababu wale ambao ilikuwa wajibu wao kuhakikisha, sio kuhakikisha natibiwa, kwanza kuhakikisha sidhuriwi.
Hawakutimiza wajibu wao. Ninaishi kwenye nyumba za serikali ambazo huwezi ukaingia kama wewe huhusiki mle. Masaa 24 mara siku 7 kwa wiki mara mwaka mzima. Waliondoa ulinzi wote. Ulinzi uliondolewa. Mle ndani kwenye hiyo compound kuna mablock mengi tu, kuna apartment blocks nyingi tu, kwa sababu wanakaa mawaziri, naibu spika yuko mle, wabunge, makatibu wakuu. Kila block ina mlinzi, huwezi ukaingia kama wewe huhusiki kwenye hiyo block. Waliondolewa wote. Waliondolewa na nani? Kama ambavyo wale walionipiga wanaitwa watu wasiojulikana, wale walioondoa huo ulinzi ambao upo muda wote, vile vile ni watu wasiojulikana. Fikiria, ni nani anayeweza kuamuru ulinzi uondolewe kwenye nyumba za serikali? Huyo ni mtu mwenye maguvu kiasi gani? Na kuna habari ya CCTV, au sio? Eh? Au hamjaisikia? Aha. Mimi nakaa kwenye block moja na waziri wa nishati Medard Kalemani na katibu mkuu wa TAMISEMI na waziri wa afya wa zamani Haji Mponda. Kila block ina apartment 4, mimi ni wa 4. Na ukiwa kwenye parking lot pale nje, ukiangalia kwenye hiyo mbele ya hili jengo, moja ya vitu unavyoona vya kwanza pamoja na madirisha na nini, unaona yale makamera yale linakuangalia hivi. Iliondolewa baada ya tarehe 7 Septemba. Tunaelewana? Iliondolewa baada, sijui, lakini ile ya kwetu iliondolewa kwa location yake tu. Mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu sana, lakini kwa sababu wewe inanichungulia kila siku hivi, kwa location yake tu lazima ilikamata mambo mengi sana ya tarehe 7 Septemba. Na imeondolewa na watu wasiojulikana. Na baada ya kupelekwa Nairobi, mengine mnayafahamu, mengine hamyafahamu. Sasa hivi kuna kelele sana, au sio? Kelele sana, au sio? Ukiangalia social media Tanzania, nafikiri Tundu Lissu ni kubwa, inataka kupasua mitandao, au sio? Inataka kupasua mitandao. Sio tu kwamba sijatibiwa, sijapewa hata senti 10, hata senti, sijatembelewa na bunge, sio spika, sio naibu spika, sio afisa wa bunge, sio mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge, na wala kupigiwa simu au kuandikiwa kikadi. Sio kuna zile get well soon, eh? Eh? Hata moja. Hata nilitembelewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuja kwenye sherehe ya kumwapisha Uhuru Kenyatta.
Alivyotoka kwenye sherehe alikuja hospitali na akaniambia Rais Magufuli alimwambia aje kuniona. Sawa sawa. Na niwaambia nashukuru sana, kamsalimie Mheshimiwa Rais. Mmewahi kumsikia rais wetu anapenda sana television, au sio? Anapenda television, haijawahi kutokea Magufuli. Mmewahi kumsikia hata mara moja tangu tarehe 7 Septemba 2017, mmewahi kumsikia Magufuli akitaja Tundu Lissu? Na mimi sijamsikia. Nimemwona akinywa chai na mapolisi, ma traffic. Nimeona ameenda kumpokea Kigwangala airport, alipata ajali mahali. Nimeona akitembelea wagonjwa huku na huko. Sijamsikia Rais Magufuli akisema nimeshtushwa na taarifa za kushambuliwa Tundu Lissu mbunge. Kuna katwiti kalisambazwa hivi kamoja tu, mi siamini ni cha Magufuli, ni cha Gerson Msigwa. Kwa jinsi rais wetu anavyopenda televisheni, anavyopenda wagonjwa, alivyo na huruma na Watanzania, tungemsikia. Hatujamsikia. Na ndio maana spika wa bunge, na nimeandikiwa barua na katibu wa bunge wakisema hatutakutibu kwa sababu huna barua ya madaktari watatu wa Muhimbili, huna barua ya katibu mkuu, huna barua ya Rais Magufuli. Tusidanganyane. Someone very powerful wanted me dead. And he wanted me dead in the most spectacular fashion. Na nimeambiwa na watu ambao sina shaka na maneno yao. The order was, akifa jimboni kwangu, nyumbani kwetu nilikozaliwa mimi ni masaa 3 kutoka Dodoma. Akifa hakuna shughuli bungeni na msimlete Dar es Salaam. Mkimbizeni kijijini mkamzike as soon as possible. Kuna siku ninahofia kutaja majina, lakini kuna siku tutayataja. Tutayataja itakapokuwa salama kwao, sio kwangu. Mimi ni survivor wa 16 bullets. Sitaki yeyote mwingine apitie hiyo njia niliyopitia mie. Kwa kuna vitu ambavyo siwezi nikavisema leo kwa sababu sitaki watu wapitie nilikopitia mie. Lakini kuna siku, whether niko hai au nimekufa, kuna siku tutatajana. Who did what and how? Who ordered what? When? And to whom? Tutatajana. Whether niko hai, whether niko hai au niko 6 feet under. Truth will out. But kuna watu Walitaka nife. Kuna watu walikusanywa mahali wakaambiwa hivi, hii habari ya Tundu Lissu msiishabikie na tuone nani atakayeenda Nairobi. Ndio maana tafuta katika miezi 4 niliyokuwa Nairobi, mbunge gani wa CCM aliyekuja Nairobi kunitazama. Haina maana sina marafiki wa CCM. Haina maana hiyo. Na marafiki wengi, na wengine ni mawaziri. Katika mazingira ya kawaida wangekuja Nairobi. Not a single one came. Kwa sababu waliambiwa kwenye kikao, hii habari msiishabikie sana na tuone atakayeenda Nairobi. Kuna ugomvi wa uchunguzi, au sio? Natakiwa niende ndio uchunguzi ufanyike, au sio? Au sio? Au hakuna uchunguzi kwa sababu Lissu amemficha dereva wake Ubelgiji, au sio? Hivi mimi nawezaje kumficha dereva asiyekuwa na passport ya Tanzania? Dereva wangu hana passport ya Tanzania leo. Alitokaje Dodoma, kapita Namanga, kakaa Nairobi miezi 4, akapakia ndege Nairobi International Airport, JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, akaenda Ulaya Ubelgiji bila passport ya Tanzania. Yani kama Lissu anaweza akamficha dereva wake, yani amempitisha kote huko, huyu Lissu si mtu wa kawaida, au sio? Kwa uchunguzi haufanyiki kwa sababu Lissu amemficha dereva wake Ubelgiji, au sio? Ilikuwaje dereva huyu ametoka, amepitaje Namanga? Amevukaje Kenya? Ameingiaje Ulaya? Nani aliyempa visa? Au nyie mnaingia tu unavyo nani? Kama unavyoenda ukitoka Dar es Salaam unaenda Morogoro. Haya ni maneno yanayozungumzwa na mawaziri, yanazungumzwa na mapolisi wakubwa, yanazungumzwa na watu ambao ukiwaangalia hivi usoni hivi wanaonekana kama watu wenye akili timamu. Wanasema Lissu amemficha dereva wake Ulaya. Kwa hatuwezi tukafanya uchunguzi, hatuwezi tukajua ulinzi uliondolewaje kwenye majengo yale, hatuwezi tukaelewa CCTV imeenda wapi, hatuwezi tukajua hizo risasi alizopigwa zimetokea kwenye bunduki gani, hatuwezi tukajua, you know? Haya hakuwa mazingira ya kawaida marafiki zangu, na bado sio mazingira ya kawaida. Juzi au jana nimenyang'anywa mshahara lini? Juzi au jana? Jana sio? Sasa jamani, hawajanivua ubunge. Walisema tutamvua ubunge mtoro. Spika hana taarifa yuko wapi. Kwa hiyo tutamvua ubunge. Sasa hawajanivua ubunge bado, angalau tusikate tamaa kwenye hilo. Tusiwakatie tamaa watanivua ubunge. Lakini wameninyang'anya mshahara. Sawa sawa. Sasa ni hivi jamani, Kwa katiba ya Tanzania ilivyo leo na kwa sheria ya uendeshaji wa bunge ilivyo leo na kwa kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilivyo leo, namna pekee unaweza ukagusa mshahara wa mbunge ni kama amesimamishwa ubunge, amesimamishwa kuingia bungeni na bunge. Si mnafahamu huwa tunapelekwa kwenye ile kitu inaitwa kamati ya maadili. Ukipelekwa kwenye kamati ya maadili, na sisi ni peke yetu huwa tunapelekwa mtu. Ukipelekwa kwenye kamati ya maadili, kamati ya maadili ikapendekeza uadhibiwe kwa kusimamishwa kuingia bungeni. Husimamishwi ubunge, unasimamishwa kuingia bungeni. Sasa bunge likipitisha azimio la kukusimamisha kuingia bungeni, kanuni za bunge zinasema utalipwa nusu mshahara na nusu ya posho unazostahili kama mbunge. Nusu. Hayo ni mazingira pekee kwa mujibu wa sheria za Tanzania zilivyo sasa hivi ambavyo wanaweza wakagusa mshahara wa mbunge. Kuna uwezekano wa kufutwa ubunge. Katiba yetu inasema mbunge asiyehudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge, mkutano manake ni zile wiki mbili au nini, huo ni mkutano mmoja. Kwa usipohudhuria kinaendelea sasa hivi au wamemaliza? Kama maliza wamemaliza jana. Huo ni mkutano mmoja. Unaokuja April ni mkutano wa pili. Wa Septemba au Novemba, Oktoba, whatever, ni mkutano wa tatu. Usihudhurie mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila taarifa ya spika. Unaweza ukavuliwa ubunge, ukafutwa ubunge. Sasa ukifutwa ubunge huwezi ukalipwa mshahara. Sawa sawa? Kwa hawatasimamisha mshahara wa ubunge, unakwenda na mshahara wake. Sasa mimi sijafutwa ubunge, sijasimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge, lakini nimesimamishwa kulipwa, nimesimamishiwa mshahara kwa sababu Lissu amepona, ndio maana yuko anazurura Marekani kwa mabeberu, kwa mabeberu. Mimi ningewaelewa kama wangesema tunakufuta ubunge. Ukifutwa ubunge mshahara unakwenda. Ningefurahi kama angalau wangefanya vitu vyenye nia mbaya lakini wakavifanya vizuri. Yaani lazima kuwe na decorum. Ukiulizwa sasa hivi una mamlaka gani ya kusimamisha mshahara wa mbunge kwa mujibu wa sheria za Tanzania leo, utasemaje? Haya sio mazingira ya kawaida. Na katika mazingira haya yasiyokuwa ya kawaida, nyie marafiki zangu mmeingia kwenye hiyo bridge. Mmenisaidia, mmenitibu. Kuna kipindi walikuwa wananikejeli sana, mgonjwa wa taifa. Mimi kweli ni mgonjwa, ni mgonjwa. Nyie ndio taifa, mimi ni mgonjwa wenu. Nisingekuwa mgonjwa wenu, msingenitibu. Ningekuwa mgonjwa wao wa dola 420 kwa siku, nisingekuwa mgonjwa wa taifa. Nimekuwa mgonjwa wa taifa Kwa sababu wao walinisusia. They wanted me dead. They wanted me dead. Ndio ukweli. We should call things by their proper names. Tusipige pige chenga chenga. Tusidanganye danganye. Very powerful people wanted me 6 feet under. I don't know. That's a long, long, long debate. But ni muhimu tu mkafahamu. Sasa watu ambao kwa miezi 16 hawajawahi kuuliza hivi Lissu anaendeleaje hata mara moja. Leo ukiangalia mtandao, ukiangalia gazeti la Tanzania, ukiangalia TV ya Tanzania, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi. Sawa sawa. Hawa ambao hawajawahi kuuliza hivi huyu Lissu anakula uhali, anapataje dawa, leo kila mmoja anataka nimekuwa na wapenzi wengi. Oh, la, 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 la. Arudi nyumbani. Amepona, wananchi wake wanamhitaji. Aje atumikie wananchi wake. Aje afanye kazi yake ya ubunge. Na kuna mwingine kasema, yani Lissu anazunguka huko, amemtelekeza mwenyekiti wake yuko magereza. Suddenly, those who wished me dead want me back home sana. Niache kuzunguka huku kwa mabeberu. Nachafua taifa. Lissu anachafua taifa. Ndugu zangu, Rais Magufuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ni mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali. President Magufuli is so many things in Tanzania, but Rais Magufuli si taifa la Tanzania. Na serikali yake na mawaziri wake na wakuu wake wa mikoa na mapolisi wake na usalama wake wa taifa na mabalozi wake sio taifa. They are just a government. Na kwa katiba ya sasa ya Tanzania, wakikosea, akikosea rais mwenyewe, wakikosea mawaziri wake, wakikosea mapolisi wake, taifa, meaning sisi tuna mamlaka kwa sheria za Tanzania kuwachukulia hatua, including kumuondoa madarakani. Katiba yetu ina vifungu vinavyozungumzia utaratibu wa kumuondoa rais madarakani, utaratibu wa impeachment. Sawa sawa. Huyo ambaye anaweza akawa impeached na wabunge, tena wala sio kwa kura. Mnampigia kura wakati wa kuingia, wakati wa kutoka sio lazima mpige kura. Wakati wa kutoka anaweza akatolewa na wabunge. Tuna wabunge 360 na ngapi? Theluthi mbili wakisema aondoke, habaki. Sasa huyo ambaye katiba inasema anaweza akaondolewa, anakuwaje taifa? Inakuwaje ukimsema makosa yake unachafua taifa? Inakuwaje?
Inakuwaje? Inakuwaje ukisema ni makosa kwa serikali kuua watu? Inakuwaje ni kuchafua taifa? Mwaka 76 mapolisi wa Tanzania waliua watu. Hii habari ya mauaji ya wachawi Shinyanga na Mwanza sio ya juzi. Imeanza miaka ya 70. Mwaka 76 mapolisi wa Mwalimu Nyerere wakati huo waliua watu wengi sana Mwanza na Shinyanga, kuzima mauaji ya nini? Ya wachawi. Hakukuwa na, wakati ule hatukuwa na Bill of Rights. Bill of Rights, haki za binadamu hazikuwa zinatambuliwa kikatiba. Tulikuwa chama kimoja, hatukuwa na vyama vingi. Lakini watu walilalamika, mbona mapolisi wanaua watu? Mwalimu akaunda tume ya uchunguzi ikathibitisha kwamba mapolisi wameua watu. Waziri wa mambo ya ndani Ali Hassan Mwinyi akasema, Mwalimu, mimi sikuwa nayajua haya, naomba nijiuzulu. Mwinyi akajiuzulu. Naibu wake marehemu Peter Kisumo, naibu wa waziri wa mambo ya ndani, akasema kama waziri wangu amejiuzulu kwa sababu polisi wameua Watanzania, mimi siwezi nikabaki. Peter Kisumo akajiuzulu. Mkuu wa mkoa alikuwa marehemu Peter Siyovelwa, yule mzee wa Iringa, kama kuna watu wa Iringa hapa. Peter Siyovelwa, mkuu wa mkoa wa Iringa, akajiuzulu. Inspector Generali wa polisi Solomon Liani akajiuzulu. Na ma RPC na mapolisi waliohusika na mauaji wakashtakiwa, wakahukumiwa kifo. Kesi maarufu kabisa inaitwa Jamhuri dhidi ya Elias Kigadie na wenzake. 1976. Nchi hii ina historia ndefu, nchi yetu ina historia ndefu ya jeshi la polisi, ya vyombo vya usalama kuua raia. Wakati wa Rais Kikwete, mimi nikiwa bungeni 2013-14, operesheni Tokomeza, operesheni Kimbunga, watu wameuawa, watu wameteswa, haijawahi kutokea. Bunge likaunda tume ya kamati ya uchunguzi, tukachunguza mauaji ya Watanzania yaliyofanywa na jeshi la polisi, na mawaziri wakaondoka, kina Hamis Kagasheki, kina Profesa Tibaijuka na wengine. Mwezi uliopita rais wetu amesema hataki kuona polisi anayeua raia anakamatwa au kushtakiwa. Mwangalie YouTube. Amesema askari wa aina hiyo badala ya kukamatwa wanatakiwa wapandishwe cheo na waongezwe mshahara. Hotuba ya rais ya nafikiri tarehe 9 Januari mwaka huu, mwezi uliopita. That is a license to kill. Rufiji, Kilwa, Mkuranga, Kibiti, miaka miwili wamekufa. Hizi ni taarifa za wabunge wa maeneo hayo, zimeletwa bungeni. Watu zaidi ya 400 wamechukuliwa na jeshi la polisi majumbani kwao, misikitini, wengine mashambani, kwenye maduka, wamepotea. Miili imeokotwa mto Rufiji, maiti zimeokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Zaidi ya 400.
Tukiyazungumza haya, hatuchafui taifa. Hatuchafui unless mseme taifa linaloua watu namna hii ni sawa sawa. Kama hiyo ni sawa, tukubaliane. Hii habari kwamba anachafua taifa, anachafua taifa. I'm calling murderers to account. Tuna wajibu. Tuna wajibu. Tuna wajibu kama binadamu na tuna wajibu kama raia. Serikali inapokosea, tuseme kwa sauti zetu, tupaze sauti, serikali imekosea. Na katiba ya Tanzania haijasema tupaze sauti zetu kwenye mipaka ya Tanzania tu, tusiende kusemea kwa mabeberu. Tanzania, katiba yetu haijasema hivi. Lazima tuseme. Kama husemi, basi ukubaliane, ukubali kwamba serikali inapoua ni sawa sawa. There can never be two ways about it. Either unakubaliana na mauaji yanayofanywa na vyombo vya serikali, au in which case unakaa kimya ili usilichafue taifa, au unasema thou shalt not murder. Kama unaamini kwamba thou shalt not murder ni sawasawa, paza sauti anywhere, anytime. Anywhere, anytime. Sisi Tanzania, sisi taifa la Tanzania, tuna wajibu kwa dunia. Tuna wajibu. We have obligations to the world. Tumeiambia dunia tulipopata uhuru, katiba yetu ya uhuru ya mwaka 61 inasema tutafuata haki za binadamu kama zilivyoandikwa kwenye tangazo la haki za binadamu la dunia, kama zilivyo kuwa enumerated kwenye Universal Declaration of Human Rights. Na mwaka 66 tumesaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, na hakuna mkataba wa haki za binadamu hatujaacha kusaini miaka yote hii. Hiyo mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu ni wajibu wetu kwa dunia. Tumeiambia dunia kwamba hatutaua watu wetu. Hatutaua. Those are our obligations to the world. When we depart from those obligations to the world, the world has no business. The world has no business to support us on anything. On anything. Au mnataka muungwe mkono mnapoua watu wetu. Kama hiyo ni sawasawa, tukubaliane. Mimi naamini sio sawasawa. Kama tunaacha our obligations to the world, the world has no business giving us a penny. Not a penny. Kwa hiyo hao wanaosema Tundu Lissu arudi sasa Tanzania, wasubiri kwanza. Wasubiri kwanza. There is work to be done. There is work to be done. There is work to tell the world that our government has departed from our international obligations. Hatuwezi tukasemea Tanzania kwa sababu ukisemea Tanzania utapotezwa. Tumekuwa serikali ya kupoteza watu.
Tumekuwa hatuna tofauti na serikali ya Idi Amin iliyokuwa inapoteza watu. State Research Bureau. Hakukuwa na kitu kinaitwa SRB ya Idi Amin. We've become a nation with murder squads. Nani aliyemteka Mohamed Dewji? Nani aliyemteka Roma Mkatoliki? Nani aliyemteka mwandishi Azory Gwanda? Nani aliyemteka Ben Saanane? Nani aliyemua Alphonse Mawazo? It cannot be. It cannot be. Who is torturing our people? Mimi kabla hayajatokea haya, you cannot imagine. Nilipokamatwa mara ya kwanza, nimekamatwa mara nyingi sana kabla ya Tanzania ya Magufuli. Kwa nazungumza nilipokamatwa mara ya kwanza kwenye Tanzania ya Magufuli tarehe 29 Juni mwaka 2016. Walikosea, badala ya kunipeleka, walikuwa hawajatengeneza, kuna chumba pale Central Dar es Salaam, Central Police Station Dar es Salaam. Kuna chumba maarufu siku hizi kinaitwa chumba cha Tundu Lissu. Sasa hicho kilitengenezwa baada ya tarehe 29 Juni 2016. Tarehe 26 Juni nilipokamatwa, nilipelekwa kuna mahali panaitwa Shimoni. Pale Central kule chini ni gereza. Panaitwa Shimoni. Kuna dunia mle, maisha yanaendelea tu. Sasa nilipokamatwa ile siku, nikaingizwa Shimoni. Nikakuta watu wamejaa, watu wamefurika huko. Na mmoja wao alikuwa yule bi mdogo yule maarufu sana Dar es Salaam, Wema Sepetu, na wengine wengi. Nilivyoingia, mheshimiwa, ngoja ngoja tukuletee watu mheshimiwa. Nikaletewa watu wawili. Mmoja anaitwa Mohamed Mrutu, mtu wa Same. Amekamatiwa kule Same milimani, panaitwaje, Ugweno. Mohamed Mrutu. Na mwingine anaitwa Abdalla Bushiri. Abdalla Bushiri amekamatiwa Kariakoo. Hawa watu walishakaa, by the time naingia mie walishakaa Shimoni mle kwa karibu miezi. Abdalla Mrutu alikuwa ameshakaa miezi miwili na nusu. Mohamed Mrutu alikuwa amekaa karibu miezi 4. Wamepigwa hawafai. Wamepigwa hawafai. Wanachukuliwa usiku. Kuna kitu kinaitwa task force. Task force. Yaani wewe ukikutana na mtu akikwambia habari za task force utakaa unani. Wanachukuliwa usiku. Wanapelekwa mahali fulani Mikocheni. Kila mmoja anasema Mikocheni. Wanaenda wanateswa kule. Wanarudi, wanarudishwa alfajiri. They are bleeding. Hawafai. Wema alishakaa wiki 2. There were some Burundian girls walikuwa 8, wamekaa karibu wiki 3, wameambiwa hawana ruhusa ya kuingia Tanzania. Burundi si sehemu ya East African Community. Wewe ukienda Kenya unahitaji visa. I saw horrors. Wakaniambia sasa majamaa zangu mle, you make lots of friends. Na ukiwa mtu anayependa hadithi kama mimi, utacheka usiku kucha na hadithi za mtu. They deserve a bestseller in their own right. Sasa wakaniambia, mheshimiwa, Kwa sababu umekuja, hawa mabwana wawili hawa tunaomba ukawasemee. Wamekuwa vilema, wanateswa, wanateswa, wanateswa. Kesho yake na waliniambia kwa sababu uko hapa mheshimiwa, kesho asubuhi RPC atakuwa hapa. Na kesho yake saa 12 RPC wa Dar es Salaam Salim Hamduni yuko hapa. Ah, mheshimiwa umelalaje? Ah, mimi niko salama. Sasa afande, hebu naomba tusaidiane. Hawa watu, huyu Mrutu amekaa miezi 4. Abdalla Bushiri amekaa miezi 2.5. Wewe afande, wewe RPC, unakaaje na mtu zaidi ya masaa 24 kwa sheria ya nchi ipi? Na watu wenyewe mmewaumiza namna hii. Na akajifanya hajui huyu imekuwaje. Mapolisi wenzako wanambia, afande, hao ni wale wa task force. Hawa ni wale wa task force. Niambia sasa afande, si mnanipeleka mie leo Kisutu? Nikitoka Kisutu tu, cha kwanza nitakachokisemea, and that's what I did. Nilienda nikasema, kwa nini serikali hii inatesa watu? Kwa nini Mohamed Mrutu yuko polisi Central Dar es Salaam, sio Vude huko Ugweno alikokamatiwa? Central Police Station Dar es Salaam, miezi 4 anateswa, anavuja damu, mguu umevunjwa vunjwa, umepinda, yani umejiponea, na bado anaumizwa. Siku mbili tatu nimeenda kutoa wengine Oyster, nani kule Oyster Bay Police Station, vijana wanarusha rusha vimessage mtandaoni. Walivyopelekwa mahakamani, mi wakili wao, nikakutana na Mohamed Mrutu, nikakutana na Abdalla Bushiri. Nyie vipi? Sasa, mheshimiwa, nimeshtakiwa kwa nani? Kwa nyara za serikali. Na wewe? Mimi nimeshtakiwa kwa ugaidi mheshimiwa. Hiyo ndio Tanzania ya Magufuli. Hayo ndio mambo ya Tanzania ambayo ukiyasema unachafua taifa. So we have a choice. Tukubali kwamba hayo mambo yako sawa sawa, tusiyazungumze, au tuseme haya mambo hayako sawa sawa, in which case tupaze sauti zetu everywhere. Tuangaze mwanga kila mahali ambapo tuliambiwa mwaka 61, mwanga uangaze mahali ambapo pana chuki, mahali ambapo pana uonevu. Mwanga, nuru ni jambo zuri, giza linaua. Hawa wanaozungumza na chafua taifa wanataka tuendelee kuuawa, tunyamaze. Mimi sitanyamaza. Mimi sitanyamaza. I will not. Mradi nimesurvive 16 hits. Mradi nimesurvive 16 hits. Nitazungumza bwana. Kwa wale wanaosema rudi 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 umepona, sijapona bado. Nina operation tarehe 20 ya mwezi huu. Naenda kuwekewa kiraka cha mfupa mahali. Sasa nikishawekewa kiraka, nikiwaambia madaktari wangu, hey, naweza nikatoka nikafanya zoezi kidogo kidogo hapa Roma kwa Baba Mtakatifu, au Au Stockholm kwa Dr. Slaa, au Ottawa kwa Trudeau, Madaktari wangu wakaniambia, unaweza ukatoka ukafanya ukanyosha nyosha miguu. Nitaenda everywhere, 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 kwa sababu serikali yetu imevunja our obligations to the world. The world has a right to know. Nikiwa peke yangu nitasema, tukiwa wengi itakuwa vizuri zaidi. Tukiwa wengi itakuwa vizuri zaidi. Lakini hata kama nikibaki peke yangu, hata kama wengine wote watakimbia kwa hofu, I will stand up and speak out. Mradi nimepona, mradi nimepona, I think I have some obligations to the world too. And my obligations sio kueleza hadithi yangu peke yangu. My obligations to the world is to tell the world about the land of horrors that Tanzania ya Magufuli has become. Na siku madaktari wangu wakisema sasa, Bwana Lissu, unaweza ukarudi nyumbani kwenu, nitarudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo hao wanaosema rudi, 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 umepona, madaktari wangu hawajasema nimepona. Wamesema naweza nikanyosha nyosha miguu Washington DC, kesho Houston, siku inayofuata Alabama, Birmingham, wiki iliyopita ilikuwa Berlin, Brussels. Wakiniambia siku wakiniambia sasa you are fit to go, tarudi nyumbani. Tarudi. This land of horrors has to be confronted. Running away is not an option. Running away is not an option. Certainly it is not an option for me. Kwa hiyo watulie kidogo. Wasizungumze as if sitaki kurudi. Hakuna mtu ambaye amemiss bunge kama mie. Because I love bunge. Napenda bunge. Napenda kazi ya ubunge. Napenda mijadala ya bungeni. I love that institution and I love that country. And because I love that country, I will tell the world, I will tell the world that this beloved country of ours has become a land of horrors. And that land of horrors must be exposed. Its crimes must be exposed and denounced. Tusipofanya hivyo, watu wengi sana wataumia. Watu wengi sana watakufa. Kama tuna serikali yenye rais anayesema polisi wakiua waongezwe mshahara, there is work to be done, my friends. There is work to be done. Kwa kama umetumwa kuja kusikiliza, take that message. Kama umetumwa kuja kuchukua maneno, Peleka maneno yangu haya, usiongezee chumvi, usiyapunguze. That is my message. That is my message. Tumekuwa mafundi sana wa kutukana. Wale ambao wametusaidia toka tulipopata uhuru kwa misaada ya kiuchumi na kijamii, na wanaendelea kutusaidia, wanatupa fedha. Serikali yetu, ndugu zangu, serikali yetu hii ya Magufuli kama ilivyokuwa ya Kikwete na Mkapa na Mwinyi na Mwalimu, serikali yetu inategemea sana mabeberu. Hao tunaowaita mabeberu. Over 50% ya our development budget ni foreign handouts, ni misaada. Over 50%. Wakiongea nao wao wanawaita wahisani. Akiongea nao Tundu Lissu ni mabeberu. Sawa sawa. Juzi, mwezi uliopita, muone ilivyo Tanzania yetu ilivyo. It's a hilarious nation. Yaani Tanzania yetu ni, yani ni sisi tunachekesha. Tumemfukuza balozi wa EU. Tumemfukuza balozi wa EU. Beberu. Sawa. Amerudi kwao, bunge lao likapitisha azimio fulani hivi linatusema sema vibaya. Exactly 2 weeks later, 2 weeks later, baada ya mabeberu kutusema sema vibaya, wanataka kutuletea ushoga. Exactly 2 weeks later, watu wetu wakajialika kwenye mji mkuu wa mabeberu, Brussels. Wakajialika, hawakualikwa. Waziri wa mambo ya nje Dr. Mahiga na waziri wa sheria Professor Kabudi walijialika Brussels. Wakamchukua, wanajua Lissu yuko mahali fulani Ubelgiji, sasa tunafanyaje? Maana mabeberu haya yamekuwa yanahojihoji sana habari ya Lissu. Sasa tunafanyaje? Mtafuteni Dr. Slaa, alikuwa katibu wake mkuu kipindi fulani. Wakamchukua na Dr. Slaa kutoka Sweden. Wakaenda kuongea na mabeberu. Wale jamani, sasa unajua sio kwamba haya mambo ya ushoga sio hapa. We weren't serious. We were only joking. Can't you people take a joke? Nyie ni watu wa aina gani? We were only. Kwani hamkuona ile barua tulisema hii sio sera ya serikali? Wakaulizwa, mbona haikuwa na signature? Heading huku inasema ni Wizara ya Mambo ya Nje, alafu huku mbona haikusema? We forgot. All right? Wakaambiwa nendeni mkasome lile azimio la bunge letu kwa umakini, alafu mjitafakari, alafu mkiyafanyia kazi hayo basi mtupe taarifa, alafu tutawaalika tuje tuzungumze tena. Wakatoka wakaenda kufanya shopping ya suti mahali fulani Brussels, duka linaitwa Alfredo, la Taliani fulani. Sawa sawa. This nonsense about mabeberu is just that.
Mabeberu wanatupa over 50% ya bajeti yetu ya maendeleo. Yaani tunatukana wakunga wakati bado ndio kwanza. They should give us a break. This nonsense about Lissu anazungumza na mabeberu. If they are mabeberu, why do you take their money? Why do you go everywhere with your begging bowl? Kama ni mabeberu. Sasa anyway, wamenifanya nimeongea. I just wanted to come here for a laugh. Sikutaka tuje kuzungumza mambo magumu namna hii. Naomba nimalizie. Halafu tuzungumze. Sawa sawa? Naomba nimalizie tuzungumze. Sasa kwa vile sina mshahara tena. Kwa vile sina mshahara tena, ninaanza kuwa na wasiwasi sasa, ile pango nitalipaje? Kwa na mke wangu tumepangisha mahali kwa sababu niko hospitali. Naanza kuwa na wasiwasi, sasa hii pango itakuwaje? Sasa hii chakula itakuwaje? Na kuna vijana mahali fulani wanasoma. Naanza kufikiria sasa watoto itakuwaje? Na waombeni kwa utaratibu ule ule wa mgonjwa wa taifa. Siku nikija nikasema jamani, hebu naombeni, kwa sababu bado matibabu yanaendelea, hebu naombeni mnichangie pango, kwa sababu mimi nakaa hospitali na wakati mwingine nakaa nyumbani, mnisaidie tupate mahali pa kulala na tupate chakula na tuhakikishe wale vijana angalau school fees inalipwa. You can imagine hivi watashangiliaje wakisikia watoto wametimuliwa shule, school fees yangu. Hivyo vicheko vitakuwaje? Anyway, na waombeni msichoke. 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 Ukiwa na uwezo tusaidie. Tusaidie. Kama ambavyo mlihakikisha sifi kwa kukosa dawa, na waombeni mhakikishe mimi na familia yangu hatulali nje kwenye baridi ya hizi nchi, na vile vile tunapata chakula na mavazi, na wale vijana wasije wakafukuzwa shule kwa sababu baba yao amepigwa risasi 16 na amenyang'anywa mshahara. Na waombeni sana. Na sio, wala sio aibu. Wala sio aibu. Sio aibu mi kusema hivyo. Na wapo watakaosema amekuwa omba omba. Fair enough. That's okay. Naomba muendelee kutubeba.
Kitu nilikiandika, sijui nimevisema vyote. Mambo mengi. Nyie mnakaa Marekani au sio? Hii si Marekani. Ni wangapi wameenda kwenye Museum of African American History? Ambao hamjaenda, hebu fanyeni utaratibu muende kwenye hilo jumba la makumbusho ya historia ya wenzenu wa hapa. Wale ambao mmekwenda tayari, rudini vile vile. Mnendeni mara nyingine. Kuna mahali lazima ipo, mimi sijaenda bado, sijui kama nitapata nafasi sasa hivi. Lazima kuna mahali katika hilo jumba la makumbusho, lazima kuna mahali kuna mzungumzia mzee mmoja, alikuwa mzee kweli kweli, anaitwa Frederick Douglass. Mimi sijaenda nimesema, lakini hakuwezi kukawa na museum inayoitwa Museum of African American History alafu kusiwe na sehemu kubwa ya Frederick Douglass. Kama ambavyo haiwezekani kukawa na sehemu isiyozungumzia maisha ya mzee mwingine, mzee kabisa. He lived to a ripe old age of 95. Anaitwa W.E.B. Du Bois. Sasa hii habari ya kuchafua taifa hii alikumbana nayo Frederick Douglass alipofanya ziara ya kwanza Uingereza 1845 to 1847. Alikaa Uingereza, alikuwa alikimbia utumwani Maryland mahali fulani, Eastern Shore. Akaenda huko. Alipoenda Uingereza kwenda kuzungumzia the horrors za American slavery, alitukanwa ajabu, anachafua nchi. Kwa hakuna watu walikuwa wanachukiwa na nchi hii kama watu wanaitwa Waingereza. Nakosea we Masai? Eh? Wewe huyo Masai hawajakuona, hebu simama bwana. Huyo Masai. Sasa Frederick Douglass alienda akasimulia kwa miaka miwili the horror of American slavery, ya huo utumwa wa watu weusi, na alisakamwa haijawahi kutokea, na habari hii ya kuchafua taifa kwa mabeberu. Sasa kuna mahali lazima itakuwepo kwenye hiyo museum a very famous quotation ya kwake. Alisema kwenye mahali, kwenye haki, kwenye swala la haki, kwenye swala la haki, mimi sio patriot. Kwenye swala la haki, mimi sio mzalendo. Na kwa sababu mimi sio mzalendo, nitapingana na mtu yeyote katika nchi yangu anayeunga mkono huu uonevu wa watu wangu. Na kwenye swala la haki nitaungana, alisema nitapingana na mtu yeyote anayeunga mkono huo uonevu, na nitapingana na mtu, nitaungana na mtu yeyote anayepinga huu uonevu.
Kwa hiyo kwenye masuala ya haki ya nchi yetu ya Tanzania, kama uzalendo manake ni kutoisema nchi yako vibaya au rais wako au serikali yako, mimi sitakuwa mzalendo. Kama serikali haitendi haki, nitapingana na mtu yeyote yule wa nchi yangu anayeunga mkono uonevu, na nitaungana na mtu yeyote yule anayepinga uonevu. Kama alivyosema Frederick Douglass miaka 162, 72 actually iliyopita. Nawashukuruni sana. Najua mna maswali mengi mengi mengi, na mimi mkiniacha hapa tutazungumza mpaka kesho kutwa msiponidhibiti. Kwa naombeni mniruhusu nimalizie hapa, tujadiliane. Tujadiliane mambo ya Tanzania yetu na mambo ya nchi hii, au sio? Si kuna mambo ya nchi hii na vile vile kuna mambo ya nchi hii na mambo ya nchi yetu, au sio? Tuyazungumze. Nawashukuruni sana.